Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel ambayo inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia, tukujuze mengi ambayo tumekuandalia kwa sasa hivi. Lakini kabla tuendelee na habari zetu, acha tukuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujajisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujiandikisha. Kwa hivyo kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada hiyo usisahau jambo la maana. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Leo hii ni tarehe 3 mwezi ni wa Septemba mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huku Nord Kivu, Sud Kivu kama kawaida. Habari zetu tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu. Usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho pamoja na kundi la M23 wanaokabiliana vikali na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi. Habari zetu acha tuzianzie huku Sud Kivu kama tulivyosema. Habari tunazo kutoka Haut Plateau ya Fizi, Mwenga na Uvira. Habari zinasema kuwa jeshi la FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi wameweza kushambulia Twirwaneho huko Bilalombili Mikenke katika tarafa la Mwenga na Rugezi katika tarafa la Fizi, ambapo wamepigana vikali na kundi hili la MRDP Twirwaneho wakiungwa mkono ama wakiwa pamoja na kundi la M23. Habari zinasema ya kwamba FARDC, Wazalendo na jeshi la taifa wameweza kushambulia kundi hili la Twirwaneho leo hii asubuhi mapema huku Rugezi katika tarafa la Fizi na Bilalombili katika tarafa la Mwenga. Tumejaribu kuongea na walio huko ili tuweze kujua hali vile ilivyo baada ya mapambano ambayo yameripotiwa leo, lakini hatujasaidika kuwapata kulingana na network ama rezo. Ikumbukwe ya kwamba ni kazi ngumu sana kupata watu walio huko ili muweze kuongea kulingana na network za huko ziko chini kabisa. Kulingana na network ambapo ziko chini kabisa. Lakini katika habari zijazo tutaweza kukuletea ripoti zote za majeruhu na ripoti zote kutoka kwenye uwanja wa mapambano, kwa kuwa tunaamini ya kwamba vile itakuwa tutaweza kuwasiliana na watu walio huko ambapo maeneo ya Rugezi na Mikenge ambapo vita imeweza kuripotiwa. FARDC, Wazalendo, jeshi la taifa na Warundi huku Rugezi wameshambulia wakitoka akse ya Gasiro. Habari zinasema ya kwamba FARDC, Wazalendo, jeshi la taifa na jeshi la Burundi walianza wakirusha makombora wakirushia kundi la MRDP Twirwaneho na M23. Baada ya hayo wameweza kusonga mbele na kuanza kutumia silaha nzito kama za aina ya 12 na silaha zingine ndogo na nzito zimeweza kusikika katika mapambano ya leo.
Wakati MRDP M23 walikuwa wanapigana huku Rugezi, pia Bilalombili mbili kulikuwa kunawaka moto wa risasi mkali. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia mingi hapa, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga na channel yetu Kongo Yetu News TV, huu ni muda wako mzuri wa kujisajili ama kujiandikisha. Kujisajili kwenye channel hii ni rahisi, unabonyeza tu button hili lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa taarifa uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma, kwa kuwa utapata notification kwa kifaa unachokitumia ukibonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner na kubonyeza button hilo la alama la kengele. Na jambo la umuhimu, ukumbuke ya kwamba haya yote hayana gharama, hayana malipo, ni bure. Unajisajili tu ukipitia njia hiyo. Naam, tukiendelea na habari zetu, tulikuwa tunasema ya kwamba wakati ambapo mapambano yalikuwa yanaendelea huku Rugezi kati ya MRDP M23 ambapo walikuwa wanakabiliana na jeshi la taifa FARDC Wazalendo na jeshi la Burundi, ambapo waliwaamkisha na mulio na mungurumo wa risasi. Mashambulizi haya yameripotiwa leo baada ya mashambulizi ya ndege za aina ya drone ambazo zimeshambulia wiki iliyopita maeneo haya ya Rugezi na Bilalombili na kuua watu na kujeruhi wengine katika eneo hizi za Bilalombili na Rugezi baada ya ndege hii ya drone kuwashambulia. Katika habari zingine ambazo zimetufikia zinasema ya kwamba DRC, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, imetangaza kuwa imeweza kusimamisha misaada yote ilikuwa inatengwa kwa ajili ya kusaidia wanafunzi. Wanafunzi hawa ambao wamefungiwa misaada ya kuwasaidia kimasomo ni wanafunzi ambapo wanasomea katika maeneo ambayo yamedhibitiwa na kundi hili la M23 na Twirwaneho, ambapo wanasema ya kwamba eneo hizi ni eneo ambapo hawaamini hata kama kuna usalama na kuendelea kutoa misaada ya kusaidia wanafunzi ambapo wanaopatikana katika maeneo haya. Katika habari zingine ni mjadala amba kutokuelewana kati ya wazalendo na FARDC kulingana na kutumwa kwa Jenerali Gasita. Habari ambazo tulikuwa nazo jana zilikuwa zikisema ya kwamba Gasita ameweza kurudishwa Burundi, lakini habari tunazo Gasita bado yuko hapa Uvira, lakini wazalendo wameapa na kusema ya kwamba Gasita lazima arudie kupitia maongezi ama arudie kupitia risasi, lakini kile wanachokijua wanajua ya kwamba atarudi bila maamuzi mengine. Sina la ziada hapa, nipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sisi ni Kongo Yetu News TV kama kawaida. Usiende mbali kwa kuwa hata sisi hatujaenda, tuko hapa kama kawaida, asubuhi, saa 6, mchana, jioni. Lengo letu ni ili tuweze kukujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa huku kwenye ardhi ya Kongo. Na kutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya. Asante.